Ya msanii mkali sana kutoka Bongo ambaye ana uwezo wa kuimba live, japokuwa wakitaja majina yao hawamuweki pale. Mimi nimewahi kuhudhuria moja ya matamasha ambayo Shebby ana perform live. Yaani imenyooka, haina janja janja. Unavunjiwa heshima yako au watu hawajakusanukia kwamba wewe ni mkali wa live?
Mimi naweza nikasema this is the right time. Kila kitu kina muda. Of course mimi nimeanza muda mrefu muziki, almost 6 years and that. Na vitu vingi nimefanya, vingine vikubwa ambavyo wengine hawajafanya, lakini kuwa recognized ni muda. Wapo watu wengi ambao wameshafanya vitu vingi na watu hawajui. So mimi na believe this is my time now. Watu wajue, wamjue Shebby kwamba ni noma.
Yeah.
Na mimi naamini mimi sasa hivi ni noma zaidi kuliko jana. So I think this is the right time watu kunijua zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa nini noma zaidi kuliko jana? Wakati jana ndo watu wanajua wanakuona wa moto sana.
Hapana.
Ndio.
Trust me. Poa, nilikuwa siwezi kuimba hivi leo miaka 3 au 4 iliyopita.
Ah.
Mimi nilikuwa siwezi kuimba hivi the way ninavyoimba right now. So I believe in time kwamba bwana muda wangu umefika, kwa sababu kwanza najiangalia mimi mwenyewe, nimeshakuwa na discipline, nimeshajua muziki unataka nini, nimeshajua kuimba vizuri. So yeah, I think hamna kilichochelewa kwa kweli.
Au si?
Honestly, hamna.
Okay.
Bana, wakati unaichapa poa hapo nimekumbuka kitu kimoja, unaambiwa Shebby unyamwezi wote.
Yeah.
Ila bana anachapa matukio noma noma. Yaani poa wakati imetoka.
Yeah.
Alikuwa amechapa tukio alafu akaja kupigwa tukio pia kwenye ngoma yake ya Mona Lisa.
Ila wadada.
Kwa nini matukio mkubwa wa kazi?
Bora mimi naamini matukio yanatokea kwa sababu ya kutaka kufanya vitu muda ukiwa hujafika. Kwa sababu nakumbuka kama tukio ambalo nilipata Mona Lisa. Msichana nilimpenda sana. Fili unajua huyu.
Mnajuana.
Kuna vitu anavijua, kwa hiyo anapenda kuni, lakini it happened na najua ilitokea kwa sababu mimi sikuwa ready kuwa na yeye, kwa sababu yani alikuwa she's a big star. Kwa hiyo na yeye kuna vitu alikuwa anavihitaji ambavyo mimi kwa muda ule nilikuwa siwezi kuviprovide. Kwa hiyo ni sawa tu, lakini mimi siwezi kupigwa tena tukio kaka.
Kwani nani huyo?
Niko fiti.
Huyo mdada nani?
Star alikuwa.
Ni style. Siwezi kumtaja. Oh, unamjua Fili?
Ah, mtaje tu.
Ah, Fili hamjui. Alafu hata kama unamjua usimtaje. Fili please ndugu yangu.
Ili si umalize tu.
Wakubwa kweli na please kivo.
Ah, maliza tu.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sio taratibu wetu.
Kwani
Sio taratibu kabisa.
Yeah, kabisa.
Black and white.
Haiwezi kuwa hivyo. Au unamtaja mwenyewe mkubwa wa kazi?
Ah, no, mimi siwezi kumtaja.
Sio kwa ubaya.
Siwezi kumtaja. Siwezi kumtaja.
Si alishapita hayo ya zamani.
Ah, no, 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 bro. Sikiza nikwambie. Yaani kiukweli nilivyoanzisha mahusiano na huyu dada, yale mahusiano ya kumtaka, kwa sababu Mona Lisa ilikuwa ni nyimbo ambayo nimemwimbia yeye kabisa. Kwa hiyo vitu vilivyoanza kuonekana hivyo, nyimbo ikawa inafanya vizuri. Mchizi ambaye alikuwa naye afu alikuwa kigogo, akawa ananitafuta kinoma yani. Ananitafuta nipigwe chuma, yani kinoma noma.
Oh yeah?
You understand? Kwa hiyo hata nikimtaja mimi nadhani pia bado kama anataka kurudisha ule msala nyuma. Kwa hiyo yeah, for real bro, for real.
Basi go tukuache mkubwa.
Bana.
Mwache nikimtaja mchizi anaweza akamind akatakata afanye yeye.
Akutafute tena.
So
Sija katuibukia hata hapa pia.
Sema mimi I wish nifahamu kidogo uliweza kusurvive vipi katika huo msala wa kutafuta upigwe bastola?
Eh.
At first mimi nilikuwa sijui.
Yeah.
Dada mwenyewe naona kuna kipindi akawa shaona kwamba namtafutia mshikaji matatizo.
Yeah.
And mchizi akafanya fanya figisu, akawa anajua hadi ninapoishi. So alichokifanya dada kama akawa ananipotezea yani ili anilinde mimi. So ile pia nadhani ndio ilikuwa imesaidia, ingawa mimi ikawa inaniumiza kwamba okay, kwa nini ananipotezea and stuff, kumbe alikuwa ananilinda mimi.
Okay.
So I'm glad, lakini kila kitu kilienda fresh nini. Nashukuru kwa kweli kila kitu kilienda sawa.
Shukrani muhimu sana.
Kwa kweli, na kwa sababu of course wakati nimefanya Mona Lisa, Mona Lisa ilikuwa ni nyimbo ya kama kumtongoza.
Yeah.
So nyimbo ilivyofanya vizuri pia ikawa rahisi na mimi kuwa naye karibu, akawa naye anapenda kwa sababu nyimbo pia ilifanya vizuri sana Arusha, kwa sababu ni mtu wa Arusha. Nimeanza kusogea sogea kidogo.
Unakuja kaka.
Unakuja.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nilifanya Arusha na ndio nyimbo ambayo tuseme ilinitoa kwenye, kuna mambo ambayo nilikuwa napitia ya kimapenzi, kwa hiyo akawa kama amenirudisha katika hali fulani.
Njia.
Na of course Mona Lisa imenibadilishia sana maisha. Sana imenibadilishia pia mtazamo wa game. Imeniongezea watu wengi sana ambao wanapenda muziki fulani wa R&B lakini unaimba na Kiingereza ndani yake. Kwa hiyo pia bidada namshukuru, alinisaidia nikafanya nyimbo kali kanisaidia. So mimi nadhani mahusiano yangu mimi na yeye yalikuwa tu fresh, yani 50-50 tu poa. Huku advantage ilikuwepo na disadvantage pia ilikuwepo.
Yeah.
Kwa sababu ilinitesa sana kikweli. Kama ukiangalia Mona Lisa kabla ya Mona Lisa, baada ya Mona Lisa nilikaa sana bila kutoa nyimbo kwa sababu I was going through hizo hayo matatizo ya kimapenzi.
Yeah. Yeah.
Lakini I'm good, nashukuru Mungu I'm okay. Na kuna kipindi inatosha. Inatosha.
Eh?
Inatosha, nisiendelee sana.
Ah, sema kitu, sema kitu. Tuna time sana.
Endelea baba, bado.
We had time together. Nashukuru, namshukuru Mungu kwamba nilipitia wakati mgumu, lakini baadaye nilivyokuja kukaa sawa somehow tukadate somehow.
Ah, okay. Ikarudi tena.
Tukadate somehow. Tukadate somehow, nikafly nikanenepa kidogo. Kwa sababu nakumbuka yani nakumbuka mapenzi yake aliniumiza sana.
Eh.
Niliugua sana, kuna kipindi mpaka wazazi wangu wakahisi nakula madawa.
Yeah.
Yani nilikuwa wakati mgumu sana bro. Nikuonyesha picha yangu sasa hivi nilivyokuwa kipindi ndio hivyo napata matatizo ya Mona Lisa.
Yeah.
Phil anajua.
Yeah.
I was going through, nilikimbia nikaendaga hadi Kenya, kuna kisiwa kimoja kinaitwa Lamu.
Yeah.
Ukishafika Mombasa pale unapanda tena gari unaenda kicho kisiwa hicho. Hicho kisiwa wanakaga wazee tu ambao wamestaafu wa kizungu.
Yeah. Yeah.
Nilienda kule, nilikimbia kule bro kwa sababu ya mapenzi. You can imagine. Yani kwa Phil pia atakugusia hili swala na manake anajua kuna vitu vingi vilitokea. Yes.
So story zote hizo hapo, mimi natamani nifahamu pia like kitu gani kikubwa umejifunza kuhusiana na issue nzima za mapenzi.
Unatakiwa uwe ready. Yaani kwa sababu kuwa na mwanamke mzuri ni gharama.
Oh yeah?
Mwanamke mzuri ana gharama. Hata kama yeye hatakuomba hela, lakini kuna some places ambazo unatakiwa umpeleke. Na ukimpeleka unatakiwa ale chakula kizuri. Mwe kidogo mna vacations kidogo, yani ni wanawake wazuri wanapenda hivyo vitu.
Yeah.
Especially ambao wanajitegemea, yani ambao wanajitafutia wenyewe.
Yeah.
Kwa sababu the girl yani ni Mnyamwezi, alikuwa of course yuko na mtu ambaye ana pesa, lakini yeye mwenyewe pia alikuwa anajiweza. So nadhani hivyo, yani tusikurupukie tu, yani you need to have cash, that like for real you need to have cash.
Au vipi?
Cash bro.
Okay. Bana, majina yako ya serikali na wazazi plus vyeti, hakuna neno dawa wala medicine. Au si Shaban Athman Kiula. Hii medicine imekuja vipi?
Yes.
Hii Shebi tunajua umeigeuza Shabani.
Yeah.
Medicine imekuja vipi?
Hii bana, acha tu niseme kikweli. Jina langu alinichagulia Gigi.
Gigimani.
Yes. Mimi nilikuwa na nyimbo yangu moja zamani inaitwa Sema. Kwa hiyo nilikuwa najitaga Shebi Sema, Shebi Sema. Akachukuaga tu simu yangu hivi, kuna kipindi fulani tulikuwa tunakutana sana kwa Aba. Akachukua simu yangu akafuta, unfollow watu nini, akaweka tu Shebi Medicine. Ika imeishia hapo. Bwana we medicine, we dawa. Ananiambia ni we dawa, we dawa ya warembo. Leta simu. Kwa that was it.
Ah.
Yani hivyo bro, yani hiyo ndio ilikuwa story ya jina la medicine.
Kwa hiyo Gigi akumaanisha ni dawa ya muziki, dawa ya warembo.
Yani
Ah, sawa.
no, lakini unajua Gigi ana maono yake fulani.
Yeah.
So I think mwanzoni labda yeye alikuwa anafikiria hivyo, lakini baadaye nilivyokuja kuona the way pia hata ninavyoona muziki wangu unavyotumika kuheal watu, muziki wangu unatumika hata kutongozea watu. Bro, mimi watu wengi sana dawa Mona Lisa watu wameshatongozea sana hizi nyimbo. Na wananifuata personally, wananishukuru.
Sure.
Kwa hiyo nilivyoona pia ni muziki wangu pia ni tiba in one way or another. So nikasema fine, sasa muziki wangu mimi ni dawa, lakini muziki wangu pia ni dawa.
Au sio?
Exactly.
Sawa, tupe maelezo ya Pepsi hapo, tupige break and then tutarejea hapa. Shebi Medicine yuko hapa, hii ni Gentok ya Mjini FM.
Sure. Tupo na Shebi Madawa, Shebi Medicine, si ndio?
Yeah.
Na dawa pekee bana ya kushughulikia jua hili ambalo linawaka sasa hivi hapo ambapo unaisikiliza 92.5 ni kitu ambacho nakwenda kukutajia hapa. Nazungumzia Pepsi ya chupa ya kuvunjika. Believe me, ukiipata hii kitu kama una kiu ambayo imesababishwa na jua, kuna namna hiyo kiu itakimbia, pia itajuta kwa nini imekukamata. So kama unaisikiliza kutoka ZZ Zanzibar pale, lakini pia kama unaisikiliza kutoka Tanga, lakini pia kama unaisikiliza kutoka HQ, unazungumzia Dar es Salaam hapa. Ili uenjoy zaidi, hakikisha pembeni unakuwa na Pepsi ya chupa ya kuvunjika ambayo iko na mils 350. Hii kitu unaipata kwa shilingi 600 peke yake, kwa sababu chupa ni gani?
Chupa ni mwamba.
Chupa ni mwamba. Na ukiambiwa kitu ni mwamba, basi ujue, yani unajua sifa ya mwamba eh?
Yeah? For sure. Hakuna kitu ambacho kinamshinda. Leta kiu anapambana nayo.
Yeah.
Sijui una vibe tu, anapambana nayo pia.
Ndio.
Sijui una kama ka hangover, unajua sometimes pia usipokunywa Pepsi muda mrefu inatengeneza ka hangover fulani hivi unaitamani, yani ukikutana nayo.
Yeah. Umeona sasa?
Imagine jua likiwa kali and then unapata Pepsi ya chupa ya kuvunjika ambayo ni ya baridi, kuna namna kajasho kale kanatoka. Yaani unatoka jasho, Pepsi unaikunywa pia inatoka jasho.
Hata Phili pia anaitumia kuongeza sukari.
Yaani
Ukiwa na hangover.
mwanzoni nilikwambia Pepsi unaweza ukaitumia kama kichanganyio kwenye maeneo fulani, lakini
Ndio.
Oh yeah?
Pepsi pia umeamka na mninginio ule wa asubuhi ule.
Eh. Si ndio?
Bana, unachapa fundo zako kadhaa.
Ya baridi.
Chapa. Au mkubwa kazi wewe ufanye hivyo?
Unarudi kama ilivyo.
Unajua Pepsi na Panadol? Hujui vizuri.
Upande mwingine sema tutampiga.
Hiyo kodi nzito sana.
Kweli dawa.
Tangu miaka ya 90 ya muziki wa Afrika Mashariki unazidi kukua na kufahamika duniani kote. 92.5 Mjini FM ina jukumu moja kubwa la kukuunganisha na midundo heavy kila siku. Kaa kiburudani ndani ya radio namba 1 nchini Tanzania. Hii ni 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Ladies and gentlemen, are you having a good time? Oh, le, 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 le. Pepsi, le, le, le. Oh, le, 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 le. Pepsi, le, le, le. Thirsty for more, time for more, Pepsi for more, there for more. Thirsty for more, time for more, Pepsi for more, there for more.
Sometimes unahitaji burudani ya kukufanya useme ah. Ndio maana tunasema chupa ni mwamba. Ni chupa ya glasi inayokupa ile baridi, ukiigusa useme ish. Na ukiona umeishika watu wanasema wow. Chagua chupa ya glasi kwa sababu chupa ni mwamba. Pata Pepsi yako kwenye chupa ya glasi sasa, ujionee mwenyewe.
Ifanye siku yako iwe ya kipekee kwa kusikiliza habari, muziki na matukio kutoka kila kona. Mjini FM ni sehemu sahihi. Kwetu ni kwako.
Mjini FM.
This is Gen Talk.
Gentok ya Mjini FM, back on range, back on the business. Dakika ya 31 hii hapa tangu ilipotimia 10 kamili za jioni. Tumeanza 8 kamili za mchana, tunamaliza 11 za jioni. Shebby Medicine yuko hapa, stori zetu sisi na yeye zinaendelea. Asante sana kwa kuisikiliza 92.5 ukiwa Dar es Salaam na Zanzibar na popote pale ambapo ulipo, au sio eh?
Oh yeah. Bana Medicine, mimi natamani nikurudishe nyuma kidogo.
No. Yeah.
By the time Poa inafanya poa kama jina lake, kitu gani ambacho cha tofauti ukawahi kukipata before, ulipata tu baada ya kuipata ngoma ya Poa?
Cha kwanza ilikuwa kunikutanisha na wasanii wakubwa. Kwa sababu nakumbuka kipindi ndo tumeachia Poa, ndo ilikuwa ile Love and Money tour ile ya Jux na Vanessa.
Yeah.
Yeah.
Nadhani ile ndo ilikuwa opportunity peke yake ile kwa sababu nilikuwa tunaonaga tu kwenye mashows tofauti, magari, wasanii wanakaa kwenye magari, kwenye makosa na nini, wanasafiri. So ile time ndo nilipata nafasi ya kukutana na wasanii wengine wakubwa. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kingine ni kusafiri sana kwa sababu nyimbo ilifanya vizuri sana mikoani. Cha tatu ni kupata ile nguvu kwamba sasa naweza nikafanya mwenyewe, kwa sababu nakumbuka ndio ilikuwa kipindi ambacho nimetoka kwa Aba tu, ndo actually hata si kama tulivunja kundi, lakini niliamua kusimama mimi kama mimi, na ile ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza. Kwa hiyo ilinionyesha kwamba okay, umeamua kutoka kufanya as a solo artist, ikanipa moyo wa kusema okay, naweza nikaendelea, kwa sababu ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kabisa.
Au vipi?
Yeah.
Hii kundi lenu Unit X ni kundi gani? Kutoka wapi? Kwa sababu nimelitaja tu.
Ni kweli. Honestly, Unitex nilikuwa mimi, sio nilikuwa kwa kweli, hatujavunja group.
Okay.
Iko mimi na jamaa mmoja anaitwa Baita Beast, yupo kwenye nyimbo, yupo kwenye, kuna nyimbo gani ambayo imehiti
Yeah, kuna ngoma ya Mario.
nyimbo ni nyama tu.
Minyama.
Yeah.
Yes, that guy. Tulikuwa tupo chini ya brother Adam Juma pamoja na Aba. So yeah, tulifanya some tracks, tulifanya, tukawa tunaachia promotion na nini, tukawa tunafanya some shows, lakini kuna kipindi tu ikafika mimi nikaamua kusema okay, I want to do it on my own way, on my own way as a solo artist. Yeah, that's what happened.
Na lakini ni family bado tuko pamoja, tunakutana na pia tulikuwa tuna discuss jinsi pia ya kurudisha kundi na kuendelea kufanya muziki.
Yeah.
Hivi utofauti wa hiyo unit na Vipaji TZ ilikuwa ni nini?
Vipaji TZ walikuwa wasanii wengi pale.
Mm.
Wasanii wengi, mimi alikuwepo, hata Mario pia kuna kipindi alikuwepo ingawa hakuwa signed hivyo.
Mm.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Yusuf Ninja ambaye alimbaga nyimbo ya Shemeji na Msaga Sumu.
Mm. Mm.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Dream, yeye Dim Swazi, R&B, noma, noma sana yule Mlindila, yani
Dream Mswazi. Salim. Mtu mbaya.
Sa ya, na umemtaja Mario hapo, nimekumbuka kitu kimoja.
is a very good artist.
Moja kati ya msanii ambaye anakukubali kinoma noma ni Toto Badi Mario.
Yeah.
Hivi hakunaga mipango kabisa mkakaa hivi bana, inabidi tushindue mshindo mmoja?
Ipo, yani kikweli ipo, na mipango hii tumekuwa tukiipanga muda mrefu sote, mimi, Omari pamoja na Brother Aba.
Mm. Mm.
So mipango ipo na kipindi ambacho tulikuwa tunakisubiria ni kipindi hichi.
Mm.
So watu wasubirie sio collab moja na Omari, itakuwa tulifikiria pia kufanya EP.
Mm. Mm.
Kwa kama tumefikiria kufanya EP, it means hata single itakuwa ni rahisi zaidi.
Mm.
So watu wasubirie, lazima nifanye kazi na Omari kwa sababu ni familia yangu kabisa. Kabisa, yani hapa hata kama tujafanya mimi na yeye nyimbo, lakini kwenye matukio yake, kwenye sherehe zake, hata za nyumbani, mimi huwa nahudhuria kabisa.
Sawa, Shebby, bado uko na ukaribu na Rich Mavoko?
Yeah, yes.
Na issue za kuwa Billionaire Kid pale zilishiaga wapi hizo mbanga?
Yes. Mimi Brother Rich nilimfuata kipindi ambacho bado yupo kwenye matatizo na Wasafi. Kwa hiyo hata yeye pia hakuwa ready kiivo kumsimamisha tena mtu mwingine, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa kidogo kuna vitu vyake alitakiwa viweke sawa. Hiyo ndio ilikuwa nadhani ndio sababu kubwa sana ya kutokusaini Billionaire Kid. Kuna watu wanasemaga tu kwamba oh, sijui nini, hutaki kwenda kwa Rich au unaogopa kwenda. No, mimi nienda kwa Rich, tushaka sana na Rich, tushafanya sana production. Kama unakumbuka mini tape yake ambayo aliitoa baada ya tu kutoka.
Mm.
Mule kuna uandishi wangu kidogo sana, kwa sababu Richard ni mwandishi mzuri. Tulikuwa tunasaidiana, lakini mimi nilikuwepo kumpa ile energy ya kwamba bro, we can do it, hata kama kuna vitu vimetokea, we can do it, let's just do it, kwa sababu haya mambo yote yanatokea kwa sababu ya muziki, tufanye tu muziki.
Mm.
Yeah.
And baadaye baadaye mambo yakabadilika badilika, na mimi nikawa nafanya mambo yangu, kuna vitu vyangu vikawa vimeenda sawa, mimi nikarudi tena kwa Rich kumsupport.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi licha ukiachia mbali ya kwamba mimi naweza nikawa msanii wake, mimi ni supporter wake mkubwa sana Rich. Yani I can do anything. Yani anaweza kaniambia bana, leo tuna shoot lakini tunahitaji madensa 10.
Mm.
Yani mimi I can do it on my own kumsaidia Rich. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wake wa karibu sana siku hizi kuliko hata zamani. Yep.
Okay. Mwaka jana ulienda China. China ulienda kufanya nini mzee? Una duka la nguo au hauna collab na Wachina?
Hapana. Mimi nafanya biashara ya toys za watoto pamoja na urembo Kariakoo.
Yeah.
And na kule of course kipindi ambacho nimeenda nilikuwa nimeenda pia kukutana na my investors, watu ambao wanaweza tukafanya nao kazi kwa ajili ya kuleta mizigo na sisi kuwa kama sellers.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo langu kubwa, kwenda kukutana na hao investors. Kama ukiona nilikuwa kuna picha nyingi nyingi nimepiga na watu, wale watu ambao walikuwa wapo tayari willing kufanya kazi na sisi, kuinvest, kutuma mizigo Tanzania na kuuza. So hicho ndio kilinifanya niende China.
Okay.
Yeah. Lakini this time nimepata management China.
Yeah.
Mm.
Hii ni exclusive kabisa.
Yeah.
And nitaenda huko. So nadhani nitakaa huko kama sasa miezi 3 au 4 kwa ajili ya kushoot some videos kwa ajili ya albamu yangu inayokuja. So yeah, I'm excited. I'm excited.
Hongera sana.
Yeah.
Ngoma zako nyingi ambazo umeziachia kwa asilimia kubwa umefanya wewe mwenyewe. Yaani kushirikiana na mtu au kumshirikisha mtu imekuwa kigumu kwako.
Yeah.
Kuna ngoma umemshirikisha Country Boy, kuna ngoma ulifanya na Roma au sio?
Yes.
Lakini kwa asilimia kubwa unafanya wewe mwenyewe. Kitu gani ambacho unataka kutuprove?
Kikweli mwanzoni ilikuwa ni vigumu kupata watu ufanye nao kazi. Mpaka kuna kipindi nikawa naona, si kwa au mimi sijui kuimba jamani. Mbona huyu mtu tunampelekea nyimbo bana, bro tufanye kitu, tufanye kitu, inakuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo unaona pia time inaenda, unaona bwana ngoja niachie. Ngoja tu niachie. So kama umeona kama kwa mfano Country ni familia yangu, kwa hiyo hata haikuwa ngumu kufanya naye kazi. Brother Roma pia ni familia yani. Tulikwama tu kidogo kwa sababu kipindi ambacho tumefanya TikTok.
Mm.
Tumetoa tu TikTok nadhani baada ya siku ya kwanza ya pili akasafiri ndo akurudi tena mpaka leo.
Mm.
So nadhani collabs pia sometimes zinaendana pia na pia ukaribu wa wasanii kwa wasanii. Na of course sasa hivi zipo collabs nyingi na zote ni za watu ambao nipo nao karibu. Kwa mfano platform. Yeah, ni mtu ambaye niko naye karibu. Kwa hiyo ni mdogo wangu, yani yuko inspired na muziki wangu. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufanya naye kazi. Na wengine wengine wengi ambao collab zao zipo tayari ndani. Kwa hiyo nadhani kufanya collab ni watu pia muwe mna ukaribu fulani. Yeah.
Okay, let's talk about fashion. Una drip sana by the way mwanetu. Sana.
Yeah.
Plani za kuwa model nimewahi kusikia, kuna sehemu nimeona pia unazungumzia hii kitu.
Yeah.
Zilikuwaje na vipi muendeleo wake mpaka sasa hivi?
Mimi ni brand ambassador wa mavazi mengi.
Oh yeah?
Na mara nyingi watu ambao nafanya nao kazi sio watu wa matangazo sana, yani kwa mfano hiyo picha unayoiona hapo, yani hiyo ni kampuni kabisa kubwa, iko hapa Bongo, iko pia Ufaransa.
Yeah.
Nafanya nao kazi. Na so nadhani swala la fashion kwangu mimi lipo, ingawa sija display hivyo kama ninavyo display kwenye muziki, lakini lipo na nafanya na nakaribisha pia watu wengine ambao wanatamani nioneshe mavazi yao, nioneshe fashion zao katika kwa umma.
Sawa, game yetu pia sasa hivi inaondoka sana. Share na sisi bana, kitu ambacho wewe unakiona kwenye game kipo, na since umeanza kufanya yani, au kabla hujaanza kufanya ulikuwa unakiona kipo, umekuja pia umeona kipo and then hautamani kiwepo kwenye game.
Nilikuwa inspired sana na wasanii wakubwa.
Oh yeah?
Yani I don't feel good kama akija msanii mdogo akianza kusema hapa natamani niandikiwe, natamani nimwandikie Diamond, natamani nimwandikie mtu fulani.
Mm. Mm.
Labda mfano kuna wasanii wadogo kama mtu kama Rema, kama Ruger, these guys wamepasua vitu ambao yale maeneo ambao akina Davido hakupita, you understand? Mimi natamani sasa hivi mtu aniambie hapa, aniambie sasa mimi nataka siku hata brother Diamond mwenyewe ananiambie dogo, hii ngoma yako imefika mbali, hebu njoo tuone mimi nakusaidiaje kwenye mambo mengine, yani ambayo ni makubwa zaidi.
Mm.
Lakini huwezi kusema sasa hivi ngoma ya Diamond inaiti na wetu uko umechill nini, uko proud eti umemwandikia Diamond.
Mm.
It's a good thing, lakini tunawapa kazi hawa wasanii wakubwa kwa sababu kuna sehemu sasa hivi wao wamefika, wanahitaji watu wa kuendeleza this thing.
Mm.
Kwa wanatakiwa watokee watu ambao wanataka wafanye vitu vikubwa zaidi ya hawa wakubwa ambao wapo sasa hivi.
Mm.
So I think hicho ndio kitu ambacho wasanii wanaokuja na wasanii kama sisi ambao ndio tunajitokeza, yani inabidi tu aim higher, sio kufikiria vitu vidogo vidogo hivi. Kwa sababu zamani of course ilikuwa ni nzuri kwenye profile yako uwe una collabos, uwe umemwandikia mtu, uwe una shows, lakini this time bro, profile yako inaweza ikapanda kwa kitu kimoja tu.
Oh yeah?
So nadhani watu wasihangaike sana ku please watu, yani to please dunia, yani that's the meaning. Yani tulenge kubwa, yani tusifanye hawa watu wazidi kutukanwa kwamba bwana nyinyi ndio peke yenu wasanii nini everywhere, mabango mpo nyinyi tu.
Mm.
It's because sisi wenyewe tumeshakubali kwamba bwana nyinyi ndio nyinyi. Bwana fresh mwanangu, hapa nina nyimbo yangu.
Mm. Mm.
Natamani uimbe bro. That's not right. Ni kitu kizuri lakini that's not future.
Mm.
Yeah.
So tatizo la kutokuona wasanii wengine wakubwa kama ambavyo tunaona ambao wako sasa hivi, sio hao wasanii wakubwa wanawanyima maybe nafasi, ni wasanii wenyewe.
Inakuwa ni sisi wenyewe tu, kwa sababu bro, ni sisi wenyewe yani wao wamefanya pale walipo, yani kwa sababu Brother Diamond sasa hivi ana miaka mingi, ameshafanya vitu vingi, kashatisha. Wewe huwezi kuwa ukampa nyimbo afu ukawa proud ukasema nimempa bro nyimbo afu ikawa noma.
Mm.
Oh yeah?
So mimi nadhani yani sisi tujiamini ili tuwasaidie na hawa wakubwa hawa sasa hivi wanabidi na wao siku wawe proud kwamba bo dogo yule pale anajaza O2 Arena, but amekuwa inspired na Diamond.
Mm.
Mimi siwezi kukataa, I was inspired with Diamond, lakini mimi nataka nifanye vitu vizito zaidi ili naye awe proud kwamba kweli mimi kuna vitu nilifanya vimefanya watoto wengine wamekuwa wameenda juu zaidi.
Mm. Yeah.
Sasa Shebby, nikukatishe hapo. Inasemekana ya kwamba wakubwa wenyewe ndo wanaziba njia. Wakiona huyo anaondoka, huyo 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 huyo. Ah.
Kamatie pale.
Kuna namna zitafanyika.
Huyo nani huyo? Ah, huyo Shebby.
Sahihi, ni kweli, ni kweli. Labda kwa sababu ukitaka kushindana nao, unajua ni nao hawataki kushindana nao. Wewe hutaki kushindana nao.
Eh?
Yaani unatakiwa umwambie bro, mimi dude langu hilo hapo, sema mimi nataka liitie Australia.
Mm.
Yaani usikae bro, unataka wewe ushindane na bro TikTok wote, wewe akiposti na unaposti, ukishindana lazima mtu anaona yes, dogo kama anasahau. Sasa kuna kushindana, unajua unatakiwa uanzie wapi kwenye muziki wako mwenyewe.
Mm.
Yaani hata mtu akiusikia hujaimba kama yeye, hujaimba Baibuda, hujaimba vitu vyao, umeimba kitu chako.
Mm. Mm.
Hata yeye mwenyewe kwa mfano mimi nampenda sana nani huyu ambaye yuko atakuwa signed very soon, Trayzor.
Trace.
Ana sound yake, yani unajua kwa hiyo inakuwa rahisi mtu kusema wewe njoo nikusaini bwana, wewe kidogo unaimba. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuforce wenyewe kuwafanya wao watusaidie. Na sio kuona kwamba baba wanatubania. Mimi sidhani kama wanatubania. Wewe utabania vipi dude langu bro? Nimeimba maneno ya Kiswahili matatu tu. Wewe nyimbo zako zote karibia 100 unaimba tu Kiswahili. Kwa hiyo wewe unakupia hauna budi ya kunibania, una bana bro aende. Hebu njoo bana, hebu kuna collab hapa ya Nigeria, hebu njoo. That's it. Kwa hiyo sisi wenyewe tu tuamke.
Au sio?
Wakubwa hawana shida.
Tuwe washindani sio wapinzani.
Yeah.
Hatari. Na kutoka kwenye mfumo kidogo huko.
Tuamke.
Hivi Madawa, moment gani kubwa ambayo unaikumbuka ambayo imeshawahi kutokea kati yako na naye?
Na
Na naye.
Afu huyu
mjibu.
naye rafiki yangu nilishoot naye nyimbo yangu moja inaitwa Poliza, alikuwa ni video queen.
Hiyo ndio moment kubwa unaikumbuka.
Hiyo ndio moment kwa maana naikumbuka bro.
Ni hilo tu, lakini mbona huyu?
Da. Fili. Moni Centrozone unamjua lakini.
Malume.
Basi natosha.
Lakini ameshaacha ndala bana.
Anza unajua haya mambo ukiyataja inakuwa mambo ya zamani, kipindi ambacho alikuwa anatakiwa react. Kwa ukiyaleta sasa hivi siku react. Shebi vipi huyu? Shebi uko wapi kwanza? Yaani kesi inaanza tena upya hata kama mtu hayupo kwenye nanili. Kwa hiyo
Kwa nini unahisi inabidi a react?
I know da Fili. Sikia kwa vitu. Mimi naye nimefanya naye video ya Poliza. Sawa? Sawa? Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Hakuna.
Ni hilo tu baba.
Wewe unajua nini? Wewe unajua nini?
Of course zaidi na zaidi labda niseme walikuwa, of course walikuwa na viugomvi fulani na mwenzie kwa sababu yangu mimi. Lakini mimi sikuwa hivyo yani.
Kwa nini sasa waligombana kisa?
Kweli mimi sijui.
Ilitokea tu.
Au
From nowhere.
Mimi sijui Fili.
baada ya ngoma ukawa unamtumia SMS za asante bana, asante sana, asante sana, zikawa nyingi sana.
Yeah. Fili umemwambia nini?
Mbona Central Zone alishawahi kukucheki kipindi hicho ambacho wao walikuwa wanazinguana, wapo kwenye mapenzi na bidada pale?
No, brother Moni bwana, tunaheshimiana sana. Ndio na mimi namkubali sana kwa sababu umeona matatizo yote ambayo nilikuwa yanatokea kati yao yeye na mpenzi wake kwa sababu yangu mimi hajawahi kuaddress kwangu. Kwa vitu vyote mimi nilikuwa ananiambia mama.
Wewe ulikuwa unajuaje sasa?
Na kipindi hicho unamuita mama. Sasa anakuambia mimi ananiambia mama.
Kwa hiyo kwambia
Mimi nilikuwa yeah, kama unajua pia ni kwamba alikuwa anajua sisi ni marafiki wazuri. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kunielezea the situation kwa bana mchizi ana wasiwasi na sisi. Kwa hiyo ile pia ilikuwa inanisaidia hata mimi bwana, ni stay kidogo far from her ili tusigombane na mwanangu. Kwa sababu Moni yani mimi ni mwanangu sana, yani wangu sana, hata kama akiona hii. Anajua, lakini mimi niko loyal kwake, anajua I'm a good guy.
Yeah.
Hata hivyo mimi niliamua tu kumpotezea naye kwenye urafiki ule kwa sababu nilikuwa namheshimu sana Moni. Na nakumbuka hata siku tuna shoot, siku tunaenda kwenda kushoot naye, yeye ndo yani naye alisema mpigie Moni, muombe kwanza ruksa. You understand? Kwa hiyo tulimpigia Moni, kwa hata Moni ile situation alikuwa anajua kwamba mimi nina shoot na mama, lakini all is well kaka. All is well ndugu yangu. Usiniangalie hivyo nani Phil. Usiniangalie hivyo, usiniangalie hivyo.
Fili, nitafutie sehemu ya kuishi Sinza.
Upate password vizuri.
Sinza kuna pini sana. Bana, tuzungumzie Million Dollar Feeling, au sio?
Yes.
Yeah, kuanzia idea na vitu kama hivyo.
Million Dollar Feeling idea nilitoka nayo mwenyewe Dar es Salaam. Of course nilifanya nyimbo, nilifanya Iringa, kuna studio moja zinaitwa Red Leaf Records pale, kuna producer mmoja anaitwa Frodo ndio ambaye tulifanya nayo hiyo nyimbo.
Yeah.
So nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho of course nilikuwa napitia magumu sana.
Yeah.
Na hiyo ndio inspiration kubwa ya kufanya hiyo nyimbo. Lakini nakumbuka pia studio sikuwa peke yangu, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa ATM Abdul Marijan, rafiki yangu sana, na ndio mtu ambaye alini guide sana kwenye uandishi wa hiyo nyimbo.
Yeah.
Lakini pia kuna waimba kwaya pale pia katika hiyo studio, kwa sababu wanaimba sana kwaya pale, walikuwa pia wametusaidia sana kwenye uandishi wa hii nyimbo.
Yeah.
Yep.
Okay. 10 days zimeondoka since umeiachia pale. Vipi impact?
Impact ni nzuri, ni nzuri.
Yeah.
Nadhani video ambayo viewers wake ni wengi kuliko video zangu nyingi kadhaa ambazo nimetoa before.
Yeah.
Hicho kimenipa moyo mimi pia pamoja na management kwamba Ujio wetu mpya umeanza vizuri, na of course hii nyimbo tulishaitoa muda mrefu. Ndio maana pia hatutachelewa kuachia nyimbo nyingine.
I mean video ndo ina siku chache.
Yes, of course, video ndo ina siku chache, lakini audio tushaachaga before.
Yeah.
Na nadhani pia tumeachia kwa sababu ni nyimbo ambayo watu wengi pia wali request, waliomba, bwana Shebby, this is a good song. Kuna vitu hukuitendea haki, ukufanya hata visualizer, so do something about it. Nashukuru Mungu kikweli, na tulivyofanya tu mapokeo yake tu, yani siku ya kwanza it was amazing kikweli.
Yeah.
Yeah.
Okay. Baba, una pini nyingine au tumalizane naye?
Apini apige tu ya kawaida.
Mnahitaji pini ziendelee?
Pini hata moja ya mwisho.
Ah, mnatuacha.
Nobo.
Zinatosha.
Au si?
Yeah.
Basi sawa.
Yeah, labda mimi nimalizie tu kwamba nataka tu kuambia kwa watu wote ambao wanahisi mimi nashindana nao, wajue mimi sishindani nao.
Kwani kuna watu wanasema wewe unashindana nao?
Yes, kuna watu wanahisi mimi nashindana nao, mimi sishindani. Mimi ligi yangu ni nyingine kabisa.
Wakina nani?
Wapo tu na I'm sure hii message itawafikia kwamba wanahisi kuna watu kama hivi nikiachia video kuna watu wanaona okay, Shebby's coming na nini, wanakuwa kama wana mind, wengine wanatumia watu wanatumia message mbovu. Wajue tu mimi sishindani nao, mimi sishindani na mtu yoyote. Yani mimi muziki wangu bro, it's something else bro.
Wasanii wa Bongo, Bongo Flava.
Hapa hapa wajue tu mimi sishindani na mtu yoyote.
Kaka, hiyo imekupita?
Hapo hapo kazia.
Sishindani na mtu yoyote. Mimi muziki wangu uko hadi
Mwenyewe tu.
kasikilize nyimbo yangu ambayo nimeshirikishwa na King 98 ambayo tumefanya na Jux.
Yeah.
Go listen to the sound. Nenda kaangalia watu ambao wanaofanya reactions za videos wa nje wanavyozungumzia sauti yangu. I'm just a different person.
Yeah.
Kwa hiyo watu wajue kwamba mimi sishindani na mtu.
Yeah.
Ila wao wanashindana na wewe.
Hasa hawezi kushindana na mimi, hawezi.
Na wewe unahisi kwa nini yani wao wanataka kushindana na wewe?
Si kwa sababu watu wanahisi labda mimi nafasi zao nataka nafasi zao, wakati mimi nafasi yangu bro, nafasi ninayotaka ni kubwa sana. Yaani iko juu sana.
Zaidi ya level zao.
So yani mimi naomba tu
Oya, mwambie Lone Boy bwana.
message sent bwana.
Shindani naye.
Ron Boy hapana. Ron Boy is my boy. Hana shida.
Sisi tunaunganisha watu.
Hana shida guys.
Taja taja.
Alafu cheche.
Au mshedede. Au mshedede.
Au Mbosso.
Mimi message yangu nimemaliza.
Bana, kuhusiana na project zako mwambie kitu msikilizaji, au sio, na shabiki wake ambao anakusikiliza, kama kuna project zinakuja chochote kile mitandaoni, ngoma anazipata vipi?
Yeah, of course mimi mitandao yote tunatumia Shebby Medicine.
Yeah.
Instagram natumia shebby.medicine. My album is coming out, lakini before the album kuna nyimbo tutaachia kama mbili very soon, maybe kuanzia kesho. So guys, watu wote wasubirie mziki mzuri, wasubirie sound nzuri. Lengo ni kufikisha Bongo Flava somewhere, kuitetea Bongo Flava worldwide.
Yeah. Sure.
So yeah, mimi nashukuru pia kwa mapokezi ya Million Dollar Feeling.
Yeah.
The visuals, the way pia ninavyofikiria visuals ziwe vipi au zije vipi za kibongo, watu wafanye vitu vikali. Na nawashukuru kwa kuipokea vizuri na kunipa moyo kwamba niendelee kufanya hivi vitu wanavipenda, na mimi sitawaangusha yani.
Yeah.
This time it will be back to back, back to back, tunaachia nyimbo nyingi tu kipindi hichi.
Yeah. Na haushindani na mtu.
Na sishindani nao jamani. Naombeni wajue tu mimi sishindani nao.
Bana, Gentok imekamilika Noble.